Katibu wangu wa UWT nitalipa ya 1000. Marahaba mwanangu.
Jamani, mimi nijionepo tu.
Wewe nako walile kete chako sungukaje.
Sinipepo tu na mimi hata kamoja jamani.
2, 3. 1, 2, 3.
Hili ni tukio lililoibua hali ya taharuki na kuibua taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita kuwakamata na kuwahoji wajumbe wa Umoja wa Wanawake wa UWT kata Nyankumbu, halmashauri ya manispaa ya Geita, jimbo la Geita mjini, baada ya video mjongeo ikiwaonyesha wakigawana fedha zinazodaiwa kuwa ni rushwa kutoka kwa mgombea wa nafasi ya uongozi. Akizungumza na waandishi wa habari leo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita James Luge amesema TAKUKURU imekuwa ikipokea na kufuatilia matukio yote ya rushwa katika kipindi chote cha uchaguzi kutoka kwa watiania wa nafasi mbalimbali za uongozi, udiwani na ubunge, pamoja na wajumbe na wale wanaojiita kuwa ni wapambe.
Ndugu wanahabari, katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi, TAKUKURU mkoa wa Geita tumekuwa tukifuatilia nyendo za watiania wa nafasi za udiwani na ubunge pamoja na wapambe wao ili kuchukua hatua za kuzuia na kupambana na rushwa kila inapobidi. Tumepokea na kufanyia kazi taarifa malalamiko kuhusu vitendo hivyo vilivyoshukiwa kuwa ni vya rushwa kwa kuweka mikakati ya kuzuia, kudhibiti, kuchunguza vitendo hivyo kwa kushirikiana na watoa taarifa wetu. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 2 mwezi wa 8 2025 kuna picha mjongeo ilirushwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha wajumbe wanawake wakigawana fedha. Katika tukio hili, ofisi ilipata taarifa mapema na kulifanyia kazi siku hiyo hiyo kwa kuwatambua, kuwakamata na kuwahoji wahusika ambao sura zao zinaonekana kwenye hiyo picha mjongeo, na kwamba tukio hili liliwahusisha wajumbe wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Nyankumbu, jimbo la Geita mjini, mkoani Geita, na walitenda haya baada ya kikao cha kuwanaji wagombea ubunge kukamilika.
Tukio lingine la rushwa lililoibuliwa ni kuandaliwa kwa vinywaji na chakula kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzirayombo, ambako tukio hili lilisambaa katika mitandao ya kijamii.
Kwa kuwa leo ni siku yetu ya uchaguzi, watu tuchague kula kanyama, lakini hapo ni nani ketu kama
Lakini huoni kama ni sehemu ya kuonyesha rushwa?
Hapana.
Kwa sababu sheria inaruhusu. Mheshimiwa diwani, twende kwenye ukweli. Wewe ni diwani, mimi ni mgombea ubunge. Sheria inaturuhusu kuwapikia watu chakula? Inaturuhusu diwani?
Lakini sasa ni kahela ketu sisi wenyewe wanachama.
Hela yise sawa. Sheria ile tuzunereja atuchagidomungana ango pyetere nane na CCM ile tuzunereje sheria. Mimi sikatai, mtuambie sheria inaturuhusu, taratibu kanuni za chama zinaturuhusu. Hili ni swala la kikatiba, si tuko pamoja?
Sawa. Sawa.
Kwamba ukienda ukapika chakula kwa ajili ya wapiga kura, ukawapikia chakula, katiba ya Chama cha Mapinduzi inaruhusu?
Sikiliza kabisa.
Yani ni kwamba sawa, yani sikiliza sasa tukueleze ni kwamba.
Swali langu ni hilo tu.
Chama kama chama.
Lakini katika hatua nyingine, mnamo tarehe 4 mwezi wa 8, ofisi ilipata taarifa za chakula na vinywaji kuandaliwa kwa wajumbe katika jimbo la Chato Kaskazini, kata ya Bukome, kijiji cha Buzirayombo, siku hiyo hiyo ambayo ilikuwa ni siku hiyo hiyo ya upigaji kura za maoni. Aidha, picha mjongeo ya tukio hilo ilisambazwa katika mitandao ya kijamii na TAKUKURU kuinasa. Ofisi iliwasaka wahusika, kuwakamata, kuwashikilia na kuwahoji. Aidha, kufuatia matukio haya na mengine yaliyotendeka, ofisi ilianzisha uchunguzi na kwa sasa uchunguzi unakamilishwa kwa kukusanya ushahidi ili kuthibitisha tuhuma za rushwa dhidi yao pasipo kuacha mashaka.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025, TAKUKURU imesema imejipanga vyema na ipo tayari muda na wakati wowote katika kupambana na kuzuia matukio yote ya rushwa kabla na baada ya kutokea ili kusaidia uchaguzi mkuu kufanyika kwa amani bila vitendo vya rushwa.
Kuzuia rushwa ni jukumu langu, jukumu lako na langu. Tutimize wajibu wetu. Asanteni sana.
Kutoka ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Geita, mimi ni Kusekwa James na hii ni Nijuze 24 Online TV.